Mwezi wa Aprili mwaka wa 2003, jeshi la Marekani lilifanya ugunduzi wa kushangaza wakati lilikuwa likivuruga kilichosalia cha makao makuu ya Olimpiki ya Baghdad huko nchini Iraq. Muungano wa Kimarekani ulikuwa umevamia nchi ya Iraq kwa kisingizio cha silaha za maangamizi ambazo baadaye zilithibitika kuwa za uongo mtupu. Lakini sasa hivo walikuwa kwenye harakati za kumtafuta kiongozi Saddam Hussein na washirika wake, wakijaribu kusahihisha kile ambacho wengi duniani waliona kama uvamizi usio wa haki. Shirika la ujasusi la Marekani lilitengeneza kadi 52 zenye umaarufu, kila moja ikilingana na kiongozi aliyetafutwa zaidi ndani ya serikali ya Saddam. Kiongozi Saddam alikuwa kadi ya S ya jembe, huku mwana wake mdogo wa kiume ambaye alikuwa mrithi wa kisiasa almaarufu Kusei akimfuata kama S wa almasi. Na nambari 3 katika mfululizo ilikuwa mwana wa kwanza na kifungua mimba wa Saddam, Uday Hussein, naye kapewa S wa mioyo. Uday alikuwa mtu mwenye matatizo wa akili na mteja wa dawa za kulevya. Hata hivyo, alipewa cheo cha kusimamia michezo ya Iraq, haswa mchezo wa kandanda ambayo aliendesha kwa kutumia mateso, wizi na mauaji. Huko Iraq, Uday alikuwa ameunda chumba cha mateso kilichojumuisha vifaa vilivyotengenezwa kwa fremu za vitanda vya waya vilivyotumika kumtesa yeyote aliyejikuta ndani yake. Uday alikuwa akijiandaa kuchukua mamlaka akiwa kijana. Alikuwa mwerevu, lakini sio katika masomo. Alipata alama za juu kwa sababu ya baba yake. Majukumu yake muhimu ya kwanza yalikuwa kuteuliwa kuwa kiongozi wa chama cha mchezo wa kandanda na kamati ya Olimpiki ya nchi ya Iraq. Mnamo mwaka wa 1984, akiwa na miaka 21, alikuwa tayari ameanzisha klabu yake ya mpira Al Rashid. Alitumia nafasi yake katika uongozi kubadilisha Al Rashid kuwa klabu iliyofaulu zaidi nchini Iraq, huku akijifunza mbinu za ukatili ambazo angeajiri mahali pengine. Wachezaji bora wa Iraq kama vile Ahmed Radi na Habib Jafar walilazimishwa kuchezea klabu hiyo. Wengine walipigwa ikiwa walikataa na wengine walitekwa nyara kutoka klabu zao na kupelekwa uwanja wa klabu ya Al Rashid. Uday aliagiza wachezaji kupigwa ikiwa wangeshindwa kufanya vizuri, matendo ambayo yangeweza kuwa ya ukatili zaidi. Miaka ilivyosonga, aliamuru hata kukamatwa na mateso ya waandishi wa habari za michezo ambao hawakuwa wanasifu klabu ya Al Rashid. Wakati Iraq ilipofuzu kushiriki katika michezo ya Kombe la Dunia ya mwaka 1986 nchini Mexico, Uday alihusika sana katika uchaguzi wa wapinzani wa mechi za mazoezi. Vilevile alibadilisha sare kuwa za dhahabu dakika za mwisho na kutishia wachezaji ikiwa hawangeshinda. Iraq ilipoteza michezo yote mitatu. Uday alikuwa amechaguliwa awali kuwa mrithi wa Saddam, lakini alizidi kuwa mjinga, hasa katika matibabu yake kwa wanawake ambao aliwateka nyara, kuwatesa na kuwaua. Hatua ya mwisho kwa baba yake ilikuwa mwaka 1988 alipomuua kwa ulevi mfuasi wa kibinafsi wa Saddam kwenye sherehe iliyofanyika kwa heshima ya mke wa kiongozi wa zamani wa Misri, Hosni Mubarak. Saddam alimfunga Uday na kisha kumfukuza kwenda nchi ya Uswisi, kisha akafunga klabu ya Al Rashid mnamo mwaka wa 1990, kwani timu hiyo ilikuwa ukumbusho iliyochukiwa ya Uday. Lakini mwaka huo huo, vita vya Ghuba vilianza. Vikwazo vya kimataifa viliwekelewa nchi ya Iraq. Uday alifaulu kwa kutengeneza mamilioni ya pesa kutoka kwa uingizaji haramu za bidhaa na kuwalazimisha wachezaji wa mpira wa miguu kumlipa mishahara yao. Kapteni wa zamani wa Iraq aliyejulikana kama Habib Jafar, ambaye alipigwa na waya na kulazimishwa kuruka kwenye vyombo vya maji machafu, Baada ya matokeo mabaya awalini, sasa alilazimishwa kutoa asilimia 40 ya mapato yake kwa Uday alipokuwa akichezea klabu ya Qatar. Kwa njia moja au nyingine, mwaka wa 1993, Iraq ilifanikiwa kufika kwenye raundi ya mwisho ya kufuzu ili kwenda kushiriki katika Kombe la Dunia iliyopangwa kufanyika Marekani. Raundi ya mwisho ingefanyika Qatar na timu sita zingekabiliana, huku wawili pekee zikipata nafasi ya kuendelea mbele. Shida ilikuwa kwamba timu tatu kati ya hizo sita zilikuwa Iraq, Iran na Korea Kaskazini, zote chini ya vikwazo vya kimataifa na zilizotazama Marekani kama adui kikubwa zaidi. Wazo la Uday Hussein kutembelea Marekani liliogopesha mashirika ya wanasoka ya nchi ya Marekani. Idara ya serikali hiyo iliwatuma waangalizi kufuatilia mambo wakati michuano hiyo ilikuwa ikiendelea, huku FIFA ikikusanya timu ya marefa wabovu wa Ulaya kusimamia michezo hiyo. Mwishowe, timu zote tatu hazikufanikiwa kufuzu na Iraq ililaumu idara ya ujasusi ya Marekani na FIFA kwa kushirikiana kuzuia Iraq kufaulu. Rais wa wakati huo wa FIFA, Sepp Blatter, alikana hilo baadaye akisema kuwa alikuwa na barua ya kibinafsi iliyopigwa sahihi na rais wa Marekani wakati huo, Bill Clinton, ikisema kuwa timu yoyote iliyofuzu ingekuwa na ruhusa ya kushiriki. Lakini Uday hakumlaumu ujasusi wa Marekani, alilaumu wachezaji, akawakamata baadhi na kuwatesa wengine. Wachezaji walilazimishwa kufanya mazoezi na mpira wa saruji kama adhabu. Mwaka ufuatao, Uday alianzisha Fedayeen Saddam, shirika la kijeshi ili kusambaratisha upinzani wa baba yake, kiongozi Saddam. Fedayeen walivaa mavazi meusi. Kofia zao zilifanana zile za Darth Vader kutoka filamu ya Star Wars ambayo Uday aliipenda. Hata hivyo, mbawa za Uday zilikatwa tena mwaka wa 1996. Uday aliathirika baada ya jaribio la mauaji kwake jijini Baghdad lililomwacha hawezi kutembea. Alipopata tena baadhi ya harakati zake na afya ya kutosha, aliendelea kuamuru mateso ya wanamichezo kwa miaka 6 iliyofuata. Mateso yalifika kiwango ambacho hata FIFA ilizindua uchunguzi mnamo mwaka wa 1997, ikituma maafisa wawili nchini Iraq kuchunguza madai kwamba wachezaji waliteswa baada ya kupoteza mechi ya Kombe la Dunia dhidi ya Kazakhstan. FIFA ilisema hawakupata ushahidi wowote. Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki IOC pia haikufanya chochote, ikisema kuwa haikuwa imepokea malalamiko ya mateso hadi miezi mitatu kabla ya uvamizi wa Machi mwaka wa 2003. Lakini vyumba vya mateso vilivyopatikana katika makao makuu ya Olimpiki ya Iraq vilithibitisha vinginevyo. Na mnamo Julai 22 mwaka huo, matukio hayo yalifika kilele. Uday na ndugu yake Qusay walikuwa wamejificha kwenye jumba la mfanyabiashara na rafiki wa baba yao huko Mosul kaskazini, akifuatilia zawadi ya dola milioni 30 iliyotolewa na jeshi la Marekani kwa habari zozote zilizosababisha kukamatwa kwa ndugu hao. Mwenyeji wao aliwafichwa. Vikosi maalum vya jeshi la Marekani vilivamia nyumba hiyo kwa helikopta za mashambulizi na makombora. Ndugu hao walikufa pale na utawala wa kutisha wa Uday Saddam Hussein ulikomea pale.